Miongoni mwa watu muhimu sana ambao wamekuja kumsapoti Baba Levo ni pamoja na Philbert Dastan King D. Eh bwana, ni aje?
Poa poa, mambo vipi?
Hongera sana King D.
Asante sana, na pia.
Si kitoto na si kawaida kwa sababu tunajua Baba Levo anaambatana na watu wengi, lakini wewe ndio unaonekana ni mtu wake wa karibu kuliko mtu yoyote yule.
Ya, mimi ni mtu wake wa karibu na ni mtu ambaye ninamsupport pia kwenye hili jambo lake.
Okay. Okay.
So kilichotuleta hapa ni kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya ubunge wa Baba Levo ambaye ni Baba Levo anagombea ubunge wa Kigoma mjini hapa. So tumekuja kuzindua kampeni rasmi.
Okay.
Ndio.
Baba Levo alikatwa kwenye kura za maoni, yani katika maoni pale jina lake alikupita kabisa. Hakuwa wa kwanza ila alikuwa wa pili. Labda ulijisikiaje baada ya kupata taarifa ile?
Nilijisikia vibaya lakini baadaye nilitia moyo kwa sababu ile kukatwa kule kwa kumaanisha kwamba ndo ameshindwa, kwa sababu alikuwa bado mchakato ulikuwa bado unaendelea.
Okay. Okay.
So baadaye nilimpongeza pia alivyorudishwa.
Okay.
Ndio.
Bahati muhimu ni kwamba wewe na Baba Levo mmetokea mkoa mmoja, kana kwamba ni watu wa karibu sana.
Ndio. Ndio.
Labda wakati Baba Levo anatia nia hizo za ubunge na kupata nafasi hiyo, ukimsikiliza yeye anasema nini kuhusiana na Kigoma, kuhusiana na masuala ya maendeleo, hususan jimbo hili la Kigoma mjini?
Kipaumbele cha kwanza ni kikubwa sana kwa sababu Kigoma hii barabara nyingi ni za vumbi. So kwa sababu kipaumbele chake ni barabara. So ametibu kiu ya wananchi wa Kigoma kwa sababu sehemu nyingi sana unakuta amelima mahindi, kumbe inatakiwa ipite barabara. So kipaumbele chake ni kizuri sana, na anaongelea pia upande wa afya, kujenga vituo vya afya. Amezungumzia pia wafanyabiashara kuwapa uhuru wa kufanya biashara, wasisumbuliwe sumbuliwe sana na manispaa. So hivyo vyote ni vipaumbele ambavyo ni kiu ya wana Kigoma.
Okay. Siku ya leo uzinduzi unakwenda kufanyika, labda neno moja kwa King D na kampuni yake nzima. Dhima yenu sasa ni katika kumsupport sasa Baba Levo Bar. Nyie kama nyie mmejipanga vipi sasa? Maana ndo kwanza uzinduzi unaanza King D. Na tajiri yuko mjini.
Yeah. So mimi kuna mtu mmoja alikuwa anabishana naye jana, mtu wa chama kingine. Nikamwambiaje kama Baba Levo hatoshinda ubunge Kigoma mjini, mimi namwachia gorofa langu la Salasala. Aweke kitu chochote anachotaka kuweka, ila mimi namwachia gorofa langu la Salasala.
King D, ile gorofa la juu, a lot of money King D.
Namwachia kama Baba Levo hatakuwa mbunge Kigoma hii.
A lot of money King D.
Yes.
Kweli?
Yeah.
Unaamua kuweka bondi gorofa kwa sababu Baba Levo?
Naweka bondi.
Unaamua kuweka bondi kwa sababu gorofa kwa sababu ya cheo cha Baba Levo kupata nafasi hiyo?
Yes, kwa sababu una uhakika wa 179% atashinda ubunge wa jimbo la Kigoma mjini.
Okay.
Ndio.
Na unaona nini kikubwa mbele kwake hasa? Kuachana na kushinda pia. Kwenye upande wa maendeleo unaona atafanya nini na nini?
Mbele kwake kisha, yani mbele kwake kwanza Kigoma hii hapa yani Kigoma itafahamika kimataifa zaidi.
Okay.
Na utakuwa mkoa ambao utakuwa ni mkoa ambao unafahamika sana, ambao ni maarufu sana.
Okay.
So akishinda yeye nadhani maendeleo yatapatikana makubwa sana na mkoa unaenda kubadilika.
Okay.
Ndio.
Asante sana King D. Pole sana uchovu wa safari.
Asante sana. Asante sana.
Pole sana.